Faida. Neema inaweza kuzimwa, inaweza kubatilishwa, vile vile inaweza kuachwa na muamini. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kupingwa, kupokelewa bila faida, na inaweza kuzimwa, inaweza kubatilishwa na kuachwa na muamini. Haya vitabu ni hivi: Waebrania 12 mstari wa 15. Nitakusomea Wakorinto hapa. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza inasema hivi: nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure, kwa maana asema kwamba wakati uliokubalika nilikusikia na katika siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Usipokee neema ya Mungu bure. Ndio wale wanaosema kwamba nilivyoipokea neema ya Mungu bure, nilivyookoka mimi imeshatosha. Wala ulipokea neema ya Mungu ili mwingine kupitia hiyo neema uliyoipokea aweze kubadilishwa. Usirizike tu kwamba umeshapokea neema ya Mungu, umeokoka wewe, kwamba wengine wasiokoke, wengine waokolewe kupitia wewe. Na ndiyo maana nimekuambia kwamba usiipokee neema ya Mungu bure. Wakati uliobatilishwa ndiyo huu sasa, wakati wa kuleta wokovu ndiyo huu sasa. Pia tuone kitabu hiki, acha tuone hivi, tuone vitabu hivi kwa jinsi vinavyofuatana. Wagalatia sura ya pili, Wagalatia sura ya pili mstari ni ule wa 21. Maandiko yanasema, siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Bwana Yesu asifiwe. Unapoibatili neema ya Mungu, unapoibatili neema ya Mungu, maana yake unafuta ile kwamba Kristo alikufa bure, pasina hakuwa na sababu ya kufa, hakuwa na sababu ya kuteswa. Neema uliyoipokea itendee haki kama jinsi ambavyo ilivyo neema ya kimungu. Unapoipokea neema ya kimungu, wafanye wengine waipokee neema ya Mungu kupitia wewe. Lakini walio wengi tunaipokea neema ya Mungu, ulipokea neema ya Mungu kupitia imani yake Kristo, kupitia yeye neema tena unaanza kuwapotosha wengine. Kwa sababu gani unawapotosha? Unapoipokea neema wewe maisha yako hayakubadilika, bali unakuwa ni mtu tena wa kutenda dhambi. Wewe ambao ulisema kwamba umeokoka, lakini kusengenya uachi, lakini uzinzi hauachi, lakini uasherati uachi, lakini uchonganishi uachi. Hiyo neema hiyo unakwenda kuibadilisha kwa nini? Uliipokea neema kwa ajili ya watu wengine waweze kupokea neema kupitia wewe.